Mtazamaji, walioko mbele yetu ni maharusi wa siku ya leo, na wasi wengine ni
Mandia Saidi Sentembo.
Bwana Mandia. Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Habari yako mzee wangu?
Mungu anabariki.
Kwanza hongera.
Asante sana.
Hongera sana kwa siku ya leo ambayo ulikuwa unasubiria kwa hamu, hatimaye imefika. Hebu tueleze we kama kijana wa Kiislamu, ni kipi unamwambia mkeo?
Namwahidi kumpenda, kumthamini, kumjali katika nyakati zote tutakazopitia kwenye ndoa yetu.
Hebu tuambie, huyu binti ameona wanaume wengi, wakaka wengi, lakini akaona kwamba hawamfai, anakufaa wewe. Hebu tuambie ni kipi unamwahidi?
Nazidi kumwahidi nitakuwa mpambanaji kwa ajili yake na familia yetu kwa ujumla. Mwenyezi Mungu ndo mweza wa kila jambo, na nadhani dhumuni letu Mwenyezi Mungu ndo analifahamu. Hivyo tunaomba tu Mwenyezi Mungu atuongoze katika ndoa yetu hii. Nawaambia wazidi tu kumwomba Mwenyezi Mungu, wapambane. Nadhani pia watafute watu ambao wanafanana nao kwa ajili ya kujenga maisha yao.
Okay, kwa moja kwa moja Mwenyezi Mungu unamwambiaje?
Atubariki, atuongoze kwa sababu yeye ndo kila kitu. Basi tunamwachia kila jambo.
Okay, na Mwenyezi Mungu akujalie.
Amina.
Okay, na pale yuko bi harusi wa siku ya leo. Mama, asalamu alaikum.
Waalaikum salaam.
Habari yako?
Nzuri.
Hongera sana.
Asante.
Hebu tuambie Bwana Mandia ni kipi unamwahidi we kama bi harusi na ni mtoto wa Kiislamu?
Namwahidi kumpenda, kumheshimu, kumjali kwenye shida na raha. Mwenyezi Mungu atuongoze. Nimejipanga kwa uvumilivu na kusuluhisha pale ambapo tunakoseana.
Okay, mamangu, Mwenyezi Mungu akujalie. Mtazamaji, hali ndivyo ilivyo kwa siku ya leo. Endelea kuwa nasi hadi mwisho wa CD yetu na Mungu awajalie.
Ashraf. Ndio ukiongea naye simu.